Ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba amzungumzia Bi Barbara Gonzalez ambaye juma lililopita alizungumzia kuhusiana na wachezaji ambao watatoa kwa mkopo au nyota ambao watatolewa kwa mkopo, na akasema kwamba hawawezi kuwaweka wazi kwa sababu bado hawajafikia makubaliano ya nyota hao au wao na wachezaji kuweza kupelekwa kwa mkopo. Lakini sasa rasmi tayari majina ya nyota wanne ambao wametajwa kuweza kutolewa kwenda kwa mkopo au kwenda kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kuongeza viwango vyao, na kama baadaye Simba itawarudisha basi watarejea, au kama wataamua kuweza kuwauza jumla kama ilivyokuwa kwa Mo Ibrahim, basi pengine inaweza ikawa hivyo. Sasa wapo nyota wanne ambao wametajwa kuweza kupelekwa kwa mkopo kwenye baadhi ya vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu hapa nchini Tanzania, na ninayo majina ya nyota hao ambao nitakufahamisha. Karibu sana uweze kujiunga kwa kusubscribe, kwa kufanya hivyo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo. Mkaribishe na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu pia, tukaweza kufahamishana mengi zaidi ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Tufuate kwenye Twitter au tufuate kwenye Instagram ya Dream Online TV, au nifuate mimi hapa Realboy Eva kwenye Twitter na Instagram pekee, natumia jina moja tu la Realboy Eva, andika REALBOY Realboy Eva, unaiunganisha tu itakuwa ni mpango mzima. Muda ndio huu na wakati ni sasa pia wa Simba kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuwapunguza baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wengi sana, na hata wakati wanafanya usajili kwa baadhi ya nyota, niliwahi kuzungumzia na kusema kwamba Simba wamesajili wachezaji wengi ambao hawana uhitajio nao, au pengine ni wachezaji ambao viwango vyao ni vya kawaida sana. Kwa hiyo wanalazimika sasa kuweza kuwatoa kwa mkopo ili wachezaji hao wasiendelee kukaa bila kuweza kucheza, na wanafahamu mchezaji kazi yake ni kucheza mpira. Kwa hiyo anapokaa bila kucheza na yenyewe inakuwa sasa ni tatizo. Baada ya Barbara Gonzalez ambaye ni ofisa mtendaji mkuu wa Simba kuweka wazi kuwa wapo wachezaji ambao wanatolewa kwa mkopo katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili, lakini baada ya wachezaji hao kukosa nafasi ya kuweza kucheza mara kwa mara katika kikosi hicho cha kwanza cha Simba. Na rasmi au hatimaye niseme kwamba majina manne au wachezaji wanne wameshakwisha kuweza kubainika ambao watatolewa kwa mkopo au wataondolewa katika kikosi hicho cha Simba ili kwenda kuweza kuongeza viwango vyao, halafu watakapokuwa wako vizuri basi wataangalia utaratibu wa jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kuwarejesha au kuweza kupata faida kwa maana ya kuweza kuwauza moja kwa moja. Taarifa nilizonazo ambazo zinapatikana ndani ya chama hilo la Msimbazi zimeeleza kuwa wachezaji hao ambao wanatolewa kwa mkopo ni Miraji Athman Sheva ambaye ni wazi kabisa kweli amekosa nafasi katika kikosi cha kwanza cha kocha Sven van der Broek, na anahusishwa kwenda akajiunga na kikosi cha Namungo, wawakilishi wa kimataifa hawa katika kombe la shirikisho barani Afrika, Namungo. Kwa hiyo Miraji Athmani Sheva anatajwa kwamba huenda akajiunga na Namungo, lakini pia ametajwa Charles Ilanfya aliyesajiliwa kutokea KMC, na huyu ni miongoni mwa mchezaji ambaye alivyosajiliwa tu wakati nikizungumza siku hiyo na ndugu yangu Kevin hapa nikamuuliza kwamba Charles amesajiliwa kwa sababu zipi, kwa sababu sikuona nafasi yake ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo Simba walimsajili, nafikiri ni usajili ambao ulikuwa hauna ulazima sana, na hivi sasa wanalazimika kuweza kumtoa kwa mkopo. Lakini pia yuko David Kameta Duchu ambaye huyu ametokea Coastal Union pale ya jijini Tanga. Pia anatajwa kuweza kupelekwa EF au kuweza kurudishwa katika timu yake ya zamani, na izungumzia hiyo Coastal Union kutokea pale Tanga. Lakini Juma Kennedy ama Kennedy Juma, beki huyu ambaye alitokea Singida United, bado haijafahamika yeye atapelekwa timu gani au ataenda wapi, lakini na yeye ametajwa kwenye orodha ya wachezaji ambao Simba wanawatoa kwa mkopo ili kuweza kuwapa nafasi ya wao kuweza kucheza. Na ukitazama hapo kwa mfano mchezaji kama Miraji Athman bado ana nafasi ya kuweza kuonyesha alichonacho nje ya Simba na bado ana uwezo wa kufanya vizuri nje ya Simba, na wakati mwingine kucheza hizi timu kubwa zinakuwa zina pressure kidogo, inakuwa ni kazi. Lakini mtu kama Chazi Ilanfya vile vile bado ni kijana mdogo, David Kameta Duchu, hao wote ni wachezaji ambao umri wao bado unawaruhusu kwenda kufanya mambo makubwa zaidi na hata pengine nje ya Tanzania. Kwa hiyo ni sahihi kama watatoa kwa mkopo ili waweze kuweza kuendeleza vipaji vyao, na uongozi unaona ni bora wamalizie msimu huu kwenye timu zao, kwenye timu ambazo watacheza mara kwa mara na kukuza viwango vyao kabla ya kuweza kurejeshwa tena katika kikosi cha kwanza. Lakini tulitamani sana kuweza kufahamu kutoka kwa mtendaji mkuu wa zamani wa Simba ambaye kwa sasa pia ni mshauri binafsi wa mwekezaji wa timu ya Simba, mzungumzia Mohamed Dewji, Cletus Magori, ili kuweza kupata chochote juu ya jambo ambalo linazungumzwa, lakini yeye alisema kwamba sio kiongozi wa Simba na hawezi kuzungumzia hilo swala, na badala yake watafute wahusika au wahusika watafutwe kwa ajili ya kuweza kuzungumzia kuhusiana na jambo hilo. Na akazungumzia mipango ya usajili ya klabu ya Simba na wakati huo dirisha dogo. Barbara amesema kwamba tupo kwenye usajili wakati huu, dirisha dogo la usajili, kuna wachezaji ambao tunapanga kuwasajili, lakini kuna wachezaji ambao tunapanga kuwasajili, pia wapo watakaotolewa kwa mikopo kipindi hiki kama ambavyo nimeweza kuweza kukufahamisha. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Wachezaji au nyota ambao walikuwa wanatajwa kuweza kutolewa kwa mkopo, hatimaye tayari wameshakwisha kuweza kufahamika kwa ajili ya kuweza kuona jinsi gani ambavyo itakuwa. Na dirisha dogo la usajili ndio hili liko wazi kwa hivi sasa. Vilabu vinaendelea kuweza kuona jinsi gani ambavyo mambo yatakwenda, na Simba ni miongoni mwa klabu ambayo inatajwa kwamba itafanya usajili kwenye dirisha hili dogo kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu katika kikosi chao. Kwa hiyo tusubirie tuone, na nafikiri wachezaji hao au nyota hao waachwe waende wakatafute changamoto mpya huko ambako wanatakiwa kwenda. Wewe mtazamo wako ni upi? Una maoni gani kuhusiana na hili? Hebu ya andike alafu nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Lakini muhimu sana kuweza kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kupatiwa uhondo au ili kuendelea kuweza kufikiwa na uhondo wa taarifa hizi kupitia hapa Dream Online TV. Baadaye tena.